10. Wale wachezaji wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa wamerejea kambini na wanajiunga na wenzao, na rasmi tunaanza maandalizi ya kuelekea kumalizia mechi zetu tano za mwisho. Kwanza niwaambie wanasimba ya kwamba msimu kwa upande wetu umekwisha. Tumeshapoteza kila kitu. Tusijipe matumaini ambayo baadaye yatakuja kutuumiza roho. Tukubali tu ya kwamba kwetu mambo safari hii hayajakuwa mazuri, tumepoteza kila kitu kwa upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo ni vema kila mwana Simba akaliweka hilo akilini, asianze labda itakuwa mechi atapoteza, mechi bao atafungwa. Tusijiingize kwenye hiyo pressure, tukubali tumekosa msimu huu, tumepoteza kila kitu msimu huu, lakini mechi tano za mwisho shabiki wa Simba unakuja uwanjani kuja kuenjoy tu kuiona timu yako, lakini usiwe na matarajio makubwa. Lakini sisi kama Simba malengo yetu ni kushinda michezo hiyo, kwa sababu lengo la kwanza la Simba ni kushinda kila mchezo, uwe wa kirafiki, uwe wa kimashindano, uwe wa kutafuta njaa ili ukale vizuri. Lengo ni kupata ushindi. Kwa hiyo mechi tano ambazo zimesalia ni mechi za kwenda kupata ushindi. Tuna Mbeya City pale, alitumiza nyumbani kwao pale Sokoine Mbeya. Kwa hiyo anakuja hapa nyumbani kwetu, tuje tumlipizie kisasi ili naye amalize msimu akiwa na machungu ya kuadhibiwa na mnyama Simba. Kuna Mtibwa Sugar hapo, naye alitusumbua nyumbani kwao kwenye pori kule la Manungu. Umefika wakati kuja kumwadhibu ili aone uchungu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kuna mechi hapa ambazo ni lazima tupate ushindi kwa ajili ya furaha. Kwa hiyo kilichobaki kwetu wana Simba ni furaha tu ya kuiona timu yetu inashinda, lakini hatupigani chochote. Wanasimba wamepoteza kila kitu msimu huu, lakini hawajaipoteza timu yao, na ndio maana wanaendelea kuiunga mkono timu yao. Na hii kampeni ukitazama juu juu unaweza kuona kama kitu fulani cha hovyo hovyo hivi, lakini unakwenda kupima ni aina gani ya mashabiki uliokuwa nao. Katika nyakati kama hizi ambazo timu imepoteza kila kitu, imetoka kufungwa na mtani kwenye mechi ya nusu finali, watu waliumia, watu walilia, watu waliumizwa mioyo yao, lakini unakuja kuwaletea kampeni ya kuipigia kura timu yao, kuichangia timu yao, watu wananyanyuka, wanakuja kuiunga mkono timu yao. Tafsiri yake ni kwamba Simba tuna mashabiki very exceptional, tuna mashabiki wenye ubora wa kiwango cha hali ya juu, tuna mashabiki wenye mapenzi makubwa na timu yao, na kupitia programu hii ya Nani Zaidi ndiko ambako unaweza kubaini hatuna mashabiki oya oya, hatuna mashabiki wenye kutegemea klabu iwafanyie kitu. Tuna mashabiki ambao wenyewe wako tayari kuifanyia kitu klabu yao. Kwa hiyo sisi kama Simba, programu hii imetufundisha kitu kikubwa na imetuonesha kwamba tuna watu wanatuamini, wanatupenda, na hivyo sisi kama viongozi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaitafuta furaha ya mashabiki wetu, tunaitafuta furaha ya watu wetu, ili mwisho wa msimu waondoke kwa furaha, kwa sababu wao wametuonesha kwamba wako pamoja na sisi, wako pamoja na timu yetu. Si jambo dogo. Unaweza kuiona 1000 ni ndogo, lakini swala la mtu kuamua kufanya mchakato, akaingiza namba ya kampuni, akapiga, akaipigia kura timu yake, ni mapenzi makubwa ambayo sisi kama viongozi yametufariji pakubwa. Tunaongoza, yes, tunafurahi, tunaongoza kwa sababu tuna aina ya watu bora, lakini vile vile hii inakwenda kukupima wakina nani wana uwezo mkubwa wa ushawishi. Tumewaacha mbali kwa sasa hivi. Hii maana yake ni kwamba Simba tuna uwezo mkubwa wa ushawishi na uwezo mkubwa wa kuambia watu wetu vitu na wakafata. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaongoza, tunafurahi, lakini kama haitoshi, kila mwana Simba aungane na wana Simba wenzie duniani kote kupiga kura. Kama umeshapiga kura basi si mbaya ukarudia, lakini kama haujapiga kura hakikisha isikupite pasina kupiga kura. Kwa sisi kama Simba tumeshaweka wazi mipango yetu juu ya kura hizi, juu ya fedha hizi, tunakwenda kuiendeleza Bunju yetu. Tunataka tuifanye Bunju yetu iwe ya kisasa zaidi. Tunataka kuifanya Bunju yetu Iwe bora zaidi. Sisi Simba Sports Club ni miongoni mwa timu chache sana Tanzania hapa ambao wanamiliki uwanja wao wa mazoezi. Ukiachilia mbali Azam FC wa pili ambao wanamiliki uwanja mzuri wa mazoezi ni sisi mnyama Simba Sports Club. Kwa hiyo nakwenda kuiboresha Bunju pale, nakwenda kuifanya Bunju iwe ya kisasa sana. Nataka tuzungushie ukuta pale ili wachezaji wetu wakiwa wanafanya mazoezi ndani wawe comfortable. Unajua kuna wakati wachezaji wana masiara yao, unajua ile mtu anaweza akamkimbiza huyu akamfanyaje. Sasa watu wakiwa wanaangalia mazoezi kwa kiholela, wachezaji wanakosa ule uhuru wao. Na kuna wakati mwalimu vile vile ana mipango yake ya kisirisiri ya kitaalamu anataka kuifanya, inashindikana kwa sababu watu wanatazama mazoezi kiholela na hujui kati ya wale ambao wamekuja pale nani mwema nani ni samjo. Kwa hiyo nazungusha ukuta huo ili watu Simba afanye mazoezi kwa amani na raha. Lakini vile vile tunajenga hostel zetu za kisasa sana pale pale Bunju. Itakuwa ni hostel kwa ajili ya senior team, hostel kwa ajili ya timu ya wanawake kwa maana Simba Queens na under 20. Kwa hiyo hii miradi yote itafanikishwa na wanasimba wenyewe. Tumechoka kupanga, tumechoka kukodi, tumechoka kuhamahama. Ndio maana nataka tutengeneze vitu vyetu wenyewe. Tujitofautishe na wengine ambao wanafanya mazoezi uwani kwa mtu. Sisi tunakwenda kufanya mazoezi katika sehemu yetu tena iliyokuwa bora. Kuna timu mpaka hii leo hawana hata uwanja wa mazoezi. Ni aibu.